Pia nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia mradi wa miji 28 Tanzania na mji wa Rujewa uwepo kwenye miradi hiyo. Tumpongeze sana rais wetu. Lakini pia tuendelee kupongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendeleza ushirikiano na nchi ya India, kwa kuwa mradi huu unatekelezwa kwa ushirikiano kati ya Tanzania na nchi ya India. Na kwa upande wa mji wa Rujewa, mradi huu utakwenda kunufaisha miji mitatu. Miji ya kwanza ni Rujewa, Wanging'ombe na Makambako. Kwa upande wa Rujewa, wananchi zaidi ya 189,000 wataenda kunufaika mradi huu utakapokamilika. Kwa hiyo nitoe pongezi sana kwa wananchi hawa 10 ambao mmekubali kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba bomba hili linapita kwenye maeneo yenu, na pia mko tayari kupokea fidia ambayo imeandaliwa na serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosimamiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Na leo mimi niko hapa kwa niaba pia ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Beno Morris Malisa, ambaye anafahamu mradi huu unaendelea kutekelezwa, lakini pia anafahamu kwamba fidia italipwa kwa wananchi ambao wameathirika kwenye maeneo haya. Lakini pia nichukua nafasi hii pia kumpongeza Waziri wa Maji pamoja na Katibu Mkuu na wataalamu wote wa wizara kwa jinsi ambavyo wamesimamia mradi huu na kwamba sasa unaendelea vizuri. Na kwa taarifa ambayo tumepewa na wataalamu, tumeambiwa kwamba ifikapo mwezi wa 10 ulazaji wa mabomba mpaka kwenye eneo la mji wetu wa Rujewa utakuwa umekamilika, na Mwenyezi Mungu akipenda mwezi wa 11 huenda tutapata maji. Kwa hiyo ule mgao wa kusubiri siku 3-4 ndio tupate maji, mgao ule mradi huu ukikamilika, mgao utaisha kabisa. Tunachowashukuru sana nyinyi wananchi wetu ni kukubali kuridhia maeneo yenu mabomba yapite, lakini pia kwa kuridhia kupokea fidia ambayo leo tunakwenda kuitoa. Kwa hiyo mimi niwashukuru tena meneja wa RUJUWASA Mbarali kwa kazi kubwa anayoifanya usiku na mchana halali. Kila siku anapiga simu, hata hii ratiba ya kuja hapa alimpigia simu usiku. Lakini kwa kuwa maji ni uhai, nikamwambia maji hayana mbadala, lazima twende tukashughulikia swala la maji, ratiba zingine zitasubiri muda mwingine.
Sasa kikawaida hili bomba itakiwa libaki na mita 7 upande, mita 7 upande, lakini baadhi kwa maana ya wananchi kama mnavyoona hizo nyumba wameweza kuingia katika zile mita 7.
Ndio.
Kwa hiyo kuna fidia ya kuongezeka pale ambapo pameongezeka.
Na sisi tumekubaliana wote kwa moyo mmoja na tunahitaji maendeleo.
Pitisheni maji kwa amani.